Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unapoambiwa kuwa uyaone, mambo mengine huwaga ni shida. Yaani kuwa uyaone, basi ujue utaona mengi sana kwenye dunia hii, mengine ya kutisha, mengine ya kufurahisha na mengine ya kukufanya uhudhunike vibaya mno. Sasa unaambiwa kuna mwanaume kijana mdogo mwenye umri wa miaka 23 amekatwa uume, yani wametoa sehemu nyeti, wameikata, wameondoka nayo. Da, hatari sana. Unaambiwa kijana mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano mapya kabisa, na huyu alikuwa ni kijana ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukasema ndo kwanza anayachepukia mahusiano, ndo kwanza anaingia kwenye ulimwengu wa maisha. Sasa amekutwa na baraa mara baada ya mrembo Flora kuweza kuondoka na nyeti yake. Amebidi aiondoe yote ili aweze kujiridhisha kwa kile ambacho yeye alikuwa anatamani kuona kwamba hiki kitu nimeridhika nacho, yani nimetimiza azma ya kile ambacho nilikuwa nimekilenga. Sasa kwa mjibu ambavyo mimi nimeipata hii habari, ikanibidi nikusogezee live kupitia hapa ndani ya HB TV. Unaweza usiamini habari kwa namna ambavyo nimeipata. Mimi mwenyewe mpaka nilikuwa naogopa kuirekodi, nikasema du. Ai, zai inachekesha sometimes na hudhunisha, basi ndio ile unakuta unalia huku unacheka, ni hatari sana. Polisi katika mkoa wa Shinyanga, ambao ndo polisi wanaohakikisha usalama wa jamii, wanahakikisha kwamba karibia kila utaratibu ambao umewekwa na serikali unafuatwa, basi wamejikuta katika adha hii ya kuhangaika na kijana wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Flora Adam, ambaye Flora Adam kwa sasa hivi pia ni binti mwenye umri wa miaka ipatayo 23. Basi wanahangaika naye kuhakikisha kwamba wanamshikilia kwa sababu ameingia kwenye tuhuma za kuweza kumkata mmewe sehemu zake za siri, na amemkata kwa ghadhabu ya ajabu kwa sababu inasemekana alikuwa anachepuka nje ya ndoa yao. Unaweza kujaribu kuimagine binti mwenye umri wa miaka 23 analinganaje? Nadhani ni mrembo mwenye umri mdogo sana kiukweli, kwenye ulimwengu wa maisha ambayo tumejaliwa haya, ni mrembo mwenye umri ambao ni mdogo sana. Sasa unaambiwa kwamba kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga ambaye anafahamika kwa jina la Debora Magirigimba ameweza kudai ya kwamba Flora aliweza kumvizia mume wake ambaye pia na yeye ni askari polisi na ni PC Kazimiri, ambaye alikuwa amelala kipindi hicho na kumkata uume wake kwa kitu chenye ncha kali na kumjeruhi vibaya mno. Lakini pia nakwambia mara baada ya hilo tukio, PC Kazimiri alikimbizwa kwenye hospitali ambayo ilikuwa kidogo mbali kidogo na hapo, lakini pia aliweza kufanikiwa kuweza kupata huduma na akawa amelazwa kwa muda wa siku mbili, na kisha akawa sasa ameruhusiwa na yupo nyumbani kwake ambapo yupo anauguza hicho kidonda ambacho Flora alikitendea kazi kwa kipindi hicho. Kwa sasa hivi bahati nzuri ni kwamba Flora ameshikiliwa na askari hao na wanaendelea na uchunguzi kuhakikisha kwamba wanapata sasa nini ambacho kimekuwa ni chanzo halisi ambacho kimepelekea mpaka ya Flora kuweza kujiingiza kwenye tukio hilo, na bado mambo yanaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata details za ndani zaidi. Alikuwa ni mzima kweli ama alikuwa hayuko sawa? Na mara baada ya kuweza kukamilisha uchunguzi ule ambao serikali imekuwa ikifanya, basi Flora atapelekwa na kufikishwa mahakamani. HB Media nitakuwa hapa kukujuza kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata ikiwa ni nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa sasa hiki ni kama kisa fulani hivi cha pili kwangu mimi kukisikia. Mwanaume mwingine naye aliweza kuingia kwenye hatihati mara baada ya mwanamke wake kuweza kuing'ata na yeye akaondoka na kipande cha mbele. Yaani da inaumiza, inaumiza, unajikuta unacheka lakini inaumiza sana. Yaani inaumiza kiukweli kabisa. Na kisa cha kwanza ambacho nishawasogezea hapa ndani ya HB TV, Alikuwa ni mrembo pia ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine aliweza kuondoka na kichwa cha uume wa mume wake ambaye na yeye pia alikuwa anasemekana kwamba alikuwa ameshaanza kumuingiza kwenye hala ambazo ni za kumvunjia moyo, lakini pia za kumvunjia heshima, za kumfanya asijisikie vizuri, kiasi kwamba alikuwa mpaka amediriki kuhakikisha kwamba anaondoka na uume na yeye pia. Sababu kubwa zaidi ilikuwa ni haya haya masuala ya mahusiano, ya kwamba mwanaume alikuwa anasemekana kuwa na hali ya kuchepuka mara kwa mara, na kile kitendo ikawa kimepelekea na yeye pia mwanamke kuwa na hasira na ghadhabu. Basi akawa amejenga ile hasira ndani, akasema one day you will understand me, one day you will know. Na kweli ilipotokea akawa ameondoka pia na kichwa cha uume wa huyo mwanaume. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo visa vimekuwa ni vigumu, ni vibaya na vinaendelea kuwa vingi zaidi takribani siku ambavyo zimekuwa zikizidi kwenda zaidi. Lakini pia kuna kisa kingine ambacho HB Media tulishawahi kuwasogezea, kisa ambacho mwanamke aliweza kwenda na sehemu ya nyama ya ulimi wa mwanaume na yeye. Sasa huyu naye pia ilikuwa ni masuala hayo hayo ya mapenzi. Yeye aliamua kukata ulimi wakati wanafanya romance, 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 akang'ata, akaondoka na nyama, akaondoka na kipande cha nyama ya ulimi ya mwanaume. Naye pia ukija kufuatilia sababu kubwa zaidi ambayo aliweza kuitoa yeye pia ilikuwa ni kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Pia alikuwa hahitaji watu waendelee kwenda kwenye masuala kama hayo ya kucheat kile inapoitwa leo. So wanawake siku hizi naona wameamua kutukomesha bwana. We kama unajua una uwezo wa kucheat sana, basi kuna wengine wana uwezo wa kukuonesha zaidi. Lakini mbaya zaidi, kwa sababu inakuwa ni kuchukua maamuzi kinyume na namna ambavyo utaratibu wa serikali umeshatolewa, wanajikuta na wao pia mikono ya sheria inawaandama. Na right now nimepata maoni ya watu kadhaa ambao walikuwa wanajaribu kuzungumzia hili jambo ambalo limejitokeza, na Abduli anakuambia serikali jamani, da kwa hili la mwanamke kuweza kukata uume, naona serikali tu ingetutengua, yani ingetutengea bastora maalum kwa kweli kwa wanaume wote Tanzania kwa ajili ya kujilinda tu. Yani mwanamke sijui aliambiwa nini na shetani kwenye lile tunda. Sijajua aliambiwaga nini wakati anakula lile tunda, yani mpaka da ise. Mary anacheka, ajali. Mary anacheka nakwambia mwaka mpya huo ndio unaanza na ndo kwanza tupo Januari. Mpaka tufike Juni basi tutakuwa tumeshasikia mambo mengi sana. Kuna jamaa mwingine anakwambia da, maskini ya Mungu alijua yake mwenyewe, bila shaka kadem chenyewe ni chembamba. Yani maoni ya mtu pia. Wanaume nao wamezidi, da, acha kome. Huyu anaitwa Amidi J Boss anakwambia wanaume tumezidi, wacha na sisi tukome. Mwache mwanaume ambaye ametolewa na yeye aweze kukoma. Watu wamekuwa ni wengi sana, karibia kila mmoja anatoa maoni tofauti tofauti kwa hiki ambacho kimejitokeza right now kwenye hii habari ambayo nimeipata. Wolper anakwambia sasa atakojorea nini Flora naye roho mbaya sana tu. Sema wanaume wako wachache jamani, tugawane hivyo hivyo. Wanaume anamaanisha kwamba tuendelee kuchepuka. Haya ni maoni yake na yeye pia. Lakini Drama Queen anakuambia kwa hiyo hama tena mashine, yani jamani, yani hizi messages zinafanya nicheke. Kwa hiyo hana tena mashine. Da, safi sana. Umalaya tu sasa 2020 tukunaliane wadada ni mwendo wa kuwakataa tu, yani wa kuwakata tu wanaume wasaliti mno. Shenzi kabisa da. Lakini Flora, shikamoo, una roho ya kijasiri sana. By the way ni kwamba maoni yamekuwa ni mengi, watu wanazungumza vitu vingi sana kulingana na hili jambo ambalo limeweza kujitokeza la Flora kuweza kutoka na ume wa mwanaume mwenzangu, mwanaume mwenzetu sisi wanaume, ambalo da isaidi tukio. Kuna baadhi ya watu pia wanaendelea kuulizia, je, pamoja na kuuguzwa wameweza kufanikiwa kurudisha ama kuunga? Kama ameukata si hajautupa, wameweza kufanikiwa kuunga? Ni swala ambalo ameliuliza na ni swala la msingi sana ambalo pia hata mimi nitamani nijue, kama ameukata umeondoka, vipi wameunga ama wamefanyaje matibabu yake, operation yake imekuwaje? Ni moja story ambazo zinaumiza sana, lakini HB Media tutaendelea kuwasogezea updates zaidi kama nilivyoahidi. Nikipata kile ambacho kitakuwa kinaendelea, basi nitakuwa miongoni mwa watu ambao ni lazima nitaileta Hapa ili muweze ufahamu ni nini ambacho kiko kinaendelea. Wewe endelea kutune in hapa ndani ya HBTV ili endelea kujipatia update nyingine nyingi tu ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na nikutakie time njema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.